Nao wabunge walilazimika kujificha kwa zaidi ya saa 2 katika eneo la chini la jengo la bunge la kitaifa baada ya waandamanaji kuvamia majengo hayo. Spika wa bunge la Senate Amason Kingi alitolewa kwenye majengo hayo kupitia ambulensi huku baadhi ya wabunge wakizirai walipokuwa wakihepa eneo la hatari. Seth Olale alikuwa kwenye handaki hilo na wabunge na hii hapa simulizi yake.
Asante sana. Hapa nikiwa katika eneo la Diani Ukunda, kunao vijana wameandamana katika kona beach. Naona kunao wengine wamejeruhiwa sana na wengine wamepata ma accident. Labda pengine niende kwa mmoja aniambie kuhusu maandamano ya Ukunda. Naona vijana wengine wako hapa, labda nipeane mic kwa kijana mmoja niambie kwa nini kuna maandamano.
Asante sana.
Niambie jina yako, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Elijah, ni mkazi wa Ukunda. Leo tunashuhudia maandamano ambayo yanaendelea hapa hapa Ukunda. Watu wengine wanaumia sana kwa sababu ya maandamano ambayo yanaendelea.
Kuhusiana na haya maandamano Elijah, unazungumzia kuhusu nini? Unawaambia nini Wakenya?
Wakenya, mimi naona tulilie haki yetu kwa sababu hiyo ndo kitu msingi ambayo tunafaa tushughulikie, kwa sababu sisi ndo tunaumia sisi kama Wakenya.
Na nikiangalia kunao wengine wako kwa maandamano, lakini wewe uko kwa biashara. Kwa nini hujaenda kwa maandamano? Hebu tuambie, ambia wananchi wa Kenya, Elijah.
Mimi kulingana na swala hilo, sisi tumeambiwa tuingie kazi kwa sababu ni kweli tuko vijana tunaumia, lakini sasa imebidi sisi tuingie kazini, lakini tuko pamoja.
Asante sana Elijah. Wacha niende kwa kijana mwingine hapa aniambie kwa nini ako kwa kazi na wengine wakiwa kwa maandamano. Namuona yuko kwa ofisi pale kijana mwingine. Wacha tuambie kwa nini yuko kwa kazi. Karibu, unaitwa nani? Utuambie unaitwa nani na kwa nini uko kwa kazi wenzako wakiwa kwa maandamano.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa Herbert Wanje na ninafanya na kampuni inajiita Umoja Shoes ambayo ni kampuni tu ya hapa hapa Kenya. Sisi sio kwamba hatuumii, lakini kuna kitu moja tu sisi vijana ambacho pengine huenda tukawa tumesahau ya kwamba tunalalamikia mwanadamu na tunafaa tumlalamikie Mungu kwa sababu Mungu ndo ambaye atuchagulia kiongozi, rais wetu. Kwa hivyo chenye ambacho naweza sema tu kwa vijana wenzangu ni kwamba tumeweka tu tumaini letu kwa wanadamu sana, na huyu Mungu tumemsahau. Ndio maana hata mambo mengine unaona nafanya kazi lakini upati nani. Kwa upande mwingine tukiangalia kwamba leo ni maandamano na tumeingia kazi ya maandamano, hata ikikuwa isikue, sisi lazima tufanye kazi kwa sababu hapa ndo mahali tunapata chakula ama tunapata pesa ambazo zinatusaidia katika mahitaji mbalimbali. Kwa hivyo pia kuna sheria zingine ambazo zimetubana, hatukuweza kuenda kwenye maandamano, ambapo hata tungepewa hiyo ruhusa ya kuenda kwenye maandamano, sisi tu tungemwambia Mungu atusaidie tu katika hii maneno ambayo iko sahihi. Na kama ni uchumi, uchumi umeenda juu sana, kila kitu kiko ghali na lazima tutafute kwa bidii ndio tupate kuyakidhi mahitaji yetu. Ndio maana tuko katika kazi.
Okay, asante Albert. Labda pengine unawaambia nini Wakenya wenzako wakiwa kwa maandamano katika kaunti yako ya Kwale na tukiwa eneo la Diani, unawaambia nini wananchi?
Wananchi wote tukianza na Kwale County, ni pongezi kwanza, tulimpata kiongozi ambaye kwa upande wangu mimi naona akichapa kazi. Although sasa kuna vitu zingine ambazo lazima tuzingatie pia, tusiwe tu ni watu wa kuandamana kwa sababu ya mambo tu na financial bill, but kuna mambo mengine kama insecurity.
Vitu pia hizo nazo tuangalie, tusiwe ni leo tu tunaandamana kwa sababu ya mambo na financial bill, alafu kesho insecurity kwa nani, kwa maboma zetu tunanyamazia. Kwa hivyo vijana pia tukiangalia swala hilo, pia tuangalie pia usalama.
Asante sana. Sijui brother, unaweza kutuambia nini kama sisi wa Kenya na wengine, utawaambiaje wa Kenya labda pengine kuhusu mambo na maandamano ukiwa hapa eneo la Ukunda? Tuambie jina lako na unafanya nini kwanza. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Remi Junior. Nipo Ukunda Diamond saa hii. Ni kubaya sana. Ni kubaya sana.
Sasa Remi, unasema Ukunda ni kubaya, labda pengine ni kubaya kwa sababu gani? Hebu ambia wana Kenya.
Watu wameandamana kwa sababu rais wetu anatupeleka ndivyo sivyo. Sasa tumeamua kuandamana ili tuone tutafikia wapi, maana sasa hii uchumi umekuwa mgumu sana. Mimi kazi yangu ni sanaa, lakini pia bado kuna vile ambavyo kuna changamoto changamoto hivi.
Kwa hivyo nyinyi wana Ukunda mmesema hamlali leo, ni lazima muandamane, hata kama ni kukesha mkeshe. Ni labda pengine maandamano itasaidia. Hebu tuambie ama uambie taifa kama maandamano yatasaidia.
Maandamano yatasaidia, maana tumeamua kuandamana tuone serikali itatufikisha wapi. Maana ni kubaya sana, ndio maana tumeamua kuungana. Si unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa tumeamua kushikana tuwe kitu kimoja, tuone tutafikishana wapi. Hivyo tu.
Asante sana. Hapa ni eneo la Ukunda Diani, tukiwa upande wa Diamond. Naona watu wameandamana kwa sababu ya wamechoka na financial bill. So ni lazima wamesema hawalali mpaka wajue ni nini kitafuata tukiwa hapa Kenya. Na labda pengine nikiripotia Radio Citizen, jina langu ni Osamaokey Nadia Duala.